Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi ni vyombo vyako, unatutengeneza upendavyo, na kuna vyombo vile vinaharibika vikiwa mikononi mwako, wewe unavitengeneza tena, kama vile mfinyanzi afinyangavyo chungu, ikiharibika katika mikono yake huchukua udongo mwingine na kuitengeneza ile nyungu ikawa chungu kipya. Na sisi Bwana tu viumbe vyako, tu vyombo vyako, umetutengeneza, unatufinyanga tuwe sawasawa na mapenzi yako. Basi endapo tutaharibika tukiwa mikononi mwako, tutakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza yote, unaweza kututengeneza upya. Tusome neno la Mungu mchana wa leo, mtazamaji wangu. Tusome kutoka katika kile kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 18 mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi. Yeremia 18:4 inasema hivi: na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi alikifinyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Mungu hututengeneza na akatupa vipawa mbalimbali, na kadiri tulivyo hapa ulimwenguni bado tunatengenezwa na Mungu. Usishangae ulikuwa unatengenezwa na Mungu kuwa mwimbaji na baadaye Mungu akakufinyanga tena kuwa mhubiri. Usishangae kwamba ulikuwa askofu na Mungu akakufinyanga tena ukawa nabii. Usishangae kwamba Mungu anaweza akawa alikufinyanga, akakutengeneza, akakupa kipawa wakati fulani cha kuombea wagonjwa, cha kuona mambo mbalimbali, na baadaye akakufinyanga tena akakuita uwe mwalimu. Cha muhimu ni kila wakati katika maisha yako kuisikiliza sauti ya Mungu na kumsikiliza anakutaka ufanye nini. Mungu hakosei, na Mungu vyombo vyake vinavyoharibika mikononi mwake huvifinyanga tena vikawa vile apendavyo. Bwana atubariki, tukubali jinsi hali zile Mungu ametuita nazo, na kama anataka kubadilisha karia zetu katika utumishi pia tuzikubali, kwa sababu ni yeye anayetupa uwezo huo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba upokee hayo na Mungu akusaidie. Mtazamaji mpendwa, pengine uko hapo umetizama kipindi hiki na unasema ningependa kusapoti kipindi hiki ili kiendelee kuwa hewani. Ni kweli ya kwamba wahubiri wamekuwepo wengi na mara nyingi tunaitisha pesa kwa kila jambo, lakini ni vizuri wewe mwenyewe ukaguswa moyoni, ukaona kipindi hiki kuwa hewani Kuna gharama zinazolipwa, na ili tufikie hizo gharama, basi wewe mtazamaji ndio utakayekutana na hizo gharama. Sikudanganyi, lipa pesa ndipo upokee muujiza, maana muujiza wa Mungu hauuzwi. Unatoa pesa tu ili kipindi hiki kiendelee kuwa hewani na watu wengi waendelee kubarikiwa. Basi ikiwa umeguswa, nambari ya kufanya hivyo iko kwenye skrini yako wakati huu ni 0722 60 2445. Namba hiyo ndio utakayotuma nayo M-Pesa ukiwa huko Kenya, na Mungu ataweza kukubariki wakati unaweka kipindi hiki hewani. Ubarikiwe. Amen.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, Joni